Operesheni ya kiusalama katika kaunti ya Baringo inayonuiwa kurejesha hali ya utulivu inaonekana kutofanikiwa baada ya wavamizi waliojihami kuiba mifugo katika kaunti ndogo ya Tiaty. Uvamizi huo unajiri huku operesheni ya kiusalama ikianzishwa dhidi ya wavamizi katika eneo hilo.
Tunahitaji amani. Saa hii watu wanalima, saa hii watu wanakasana kwa mambo ya COVID-19, coronavirus, na saa hii watu hawana chakula, maji ndio hiyo. Na sasa mtu kuja kuvamia watu kuchukua ng'ombe wakati huu ya operation, hiyo ni madharau sana kwa serikali.
Mbunge wa Baringo Kusini Charles Karumen alishtumu kisa hicho kilichotekelezwa katika kijiji cha Ishakanin na kuwanyoshea kidole cha lawama baadhi ya wanasiasa kwa kuchochea ghasia hizo.
Wakati ya ukora imeisha, na tunasema serikali lazima liwe serikali, na yule anayeshindana na serikali basi shika yeye na kuingiza yeye ndani, hata kama yeye ni nani, hata kama yeye ni mchumbe. Na saa hii watu wake anavamia watu, na yeye anakuja television na kulalamika na watu wanavamia, hiyo ni kuchochea.
Na katika kaunti ya Narok, shughuli za kurejesha amani kati ya jamii ya Masai na Kipsigis inaonekana kuzaa matunda baada ya zaidi ya nyuta 526 na mishale 1120 kusalimishwa kwa serikali.
Kama tunataka kuzuia vita, si tuchukue zile silaha zitatumika kwa hiyo vita. Kwa hivyo leo tumefurahi na tunasema bado ile estimation yetu katika area hii, sababu tulikuwa hapa wakati ya mshike mshike, tuko na estimation yetu kujua ni mishale ngapi iko katika area hii.
Naibu kamishna katika kaunti hiyo Felix Kisalu, ambaye alipokea silaha hizo katika eneo la Lolompaki, amesema serikali itaanzisha operesheni za kutoa silaha hizo kwa lazima ikiwa hazitasalimishwa katika muda wa siku 3 zijazo.
Kuna boma haina uta. So village elders, in the next 3 days ninataka kupata list ya zile boma ambazo bado hazijasalimisha. Wengine wanaficha kwa bedroom, wengine wanachimbia chini, wengine wanaficha kwa choo, wengine wanapanda mti wanafungia huko juu. Tutakuja kwa hiyo mti, tutaingia kwa hiyo choo, tutaingia kwa hiyo bedroom, tuchukue hizo silaha.
Wakazi ambao waliitikia mwito wa kusalimisha silaha wakitaka serikali kuimarisha uwiano na kurejesha amani katika eneo hilo.
Wale watu ambao imetoa bisu kwa miti lazima tuangalie na tufuate muisi, yani kuliko sisi wote tunapigana kwa juu ya mtu mmoja.
Pahali moshi iko, moto haitakosekana. Ikiona pahali popote kila mara kwa mara watu ikipikana kwa area hii, maneno natokea ile kona tu na watu wanakuja kuumia kwa pande hii.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.